Mambo aliyozungumza RPC pamoja na mkurugenzi wetu pia, tuwe makini na hasa tunaporasimisha kazi zetu. Andaa ofisi yako, andaa utaratibu mzuri. Watu siku hizi wana vitambulisho vya uraia, wana namba za uraia, wana vitambulisho vya aina nyingine. Unaweza ukawa wewe mwenyewe unapiga picha, unaweza ukampata mtu anayekuja kwenye duka lako, kwenye ofisi yako, ajaze taarifa zake vizuri, anatoka wapi, simu yake ni ipi, ni ya nani, yani zote specifications zile anasaini. Kama kuna haja kama ni gumba aweke. Basi jenga utaratibu mzuri wa kupokea vitu kwa anwani nzuri ambayo itasaidia kutrace mtu aliyeweka kitu hicho, ili hata kama ni ya wizi au vinginevyo, basi taarifa sahihi ziweze kufika mahali panapohusika. Lakini zaidi, mmetengeneza umoja. Umoja huu ni mzuri sana, na kwa kweli huwe ni umoja ambao unaleta maslahi yenu pamoja na maslahi ya taifa letu.
Leo hii tarehe 24 tulikuwa na hafla ya kuzindua mafunzo kwa mafundi simu wetu ambao wako sehemu mbalimbali za nchi yetu. Mafunzo haya Mamlaka ya Mawasiliano ilianzisha mwaka 2018 baada ya kutambua kwamba kundi hili lilikuwa likiendesha shughuli zake, lakini halikuwa na weledi na ujuzi ambao ungewapelekea kurasimishwa ili wachangie kwenye pato la taifa. Umuhimu wa mafundi simu hawa kwenye uchumi wetu ni kwamba wanapozihudumia simu ambazo zimelala bila kufanya kazi, simu hizo zinapofanya kazi, maana yake kunakuwa na pato ambalo analipata mtoa huduma, na huyu mtoa huduma mwisho wa siku anachangia kwenye kodi ambazo zinajenga uchumi wa nchi yetu. Lakini pia hata mwenye simu ambaye simu yake ilikuwa imeharibika, inaporudi kufanya kazi inamuinulia kipato chake, kwa sababu anaitumia kwa biashara na anaitumia kwa matumizi mengine kwa ajili ya maendeleo yake.
Kwa majina naitwa Hosea Jackson, ambalo jina natumia kiufundi ni Godlove Phone Clinic. Sisi tunashukuru TCRA kwa kuja kutupa mchango wao, kutusogeza katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Na hii changamoto walioianzisha tunaona ni bora kwetu, kwa sababu kuna vijana wengi wanakosa ajira mitaani, wanatamani sana kufika level fulani. Naona TCRA watafanya mchakato ambao utakuja kutusaidia mbeleni hapo, na itakuwa ni uchumi kama hivi, kama Tanzania yetu ni Tanzania ya viwanda. So kuna programu zitaletwa zitasaidia ajira kuongezeka hapa Tanzania, hasa kwa mji kama ulivyoendelea. Tutakachokwenda sisi tunaamini kwamba tukishapata mafunzo, tutakachokwenda kukifanyia kazi ni kutii sheria zitakazotuongoza vizuri na kutoa huduma vizuri kwa jamii. Ndio tunachoenda kukifanya hicho, na tutakachokipokea ndicho hicho hicho. Naamini vitakuwa ni vizuri.
Jina naitwa Steven Elasto Yongo, natokea wilaya ya Momba. Mimi ni fundi simu ndio. Kwa mafunzo haya sisi tumeyapokea vizuri, kwamba tunashukuru serikali imetambua mchango wetu. Kwamba kwa muda mrefu tulikuwa tunadharaulika, lakini sasa hizi tumetambulika kisheria. Vile vile hawa mafunzo sisi tunaona yatatuongezea kitu kikubwa sana. Yatuongezea ujuzi. Mimi ni fundi wa muda mrefu. Nafahamu vitu vingi, lakini hawa wanakuja na vitu vipya na vya kisasa zaidi. Kwa nadhani kwa kupitia mafunzo nitaenda kuongeza kipato changu.
Naongea na Bishie kutoka Sumbawanga, ni fundi simu kutoka mkoa wa Rukwa. Pia nimekuja kwenye mafunzo ya na kutaka kupata elimu zaidi juu ya ufunguzi wa simu na kutengeneza simu zaidi. Maana TCRA nao wanatubana, wanatuambia tupate leseni ili kwa ajili ya kuweza kutuongoza sisi mafundi simu na kuweza kutuelimisha zaidi. Maana hapa tutakuwepo ndani ya mwezi mmoja na wiki moja kuweza kujifunza zaidi na kupata mwongozo huo. Of course sasa hivi tunaenda kupata elimu hii na tutaenda kufanya kazi kwa kutuelimisha zaidi na kuweza kupata mwongozo wa kuelimisha wale wateja wetu wanaokuletea simu ambazo ni za wizi pamoja na kuziflash. Tutawapa elimu zaidi ili kutoa mwongozo kwa kupatia serikali mwongozo wa kutusaidia.